Yes, welcome to my YouTube channel. My name is Tata Mary Manze. Na leo tuko in a mission, Sunday in a mission ya kutafuta watu wakuja kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. The True Gospel Mission ya Lifeway Church hapa Grace Church, si ndio? So leo tuko na group mingi sana, lakini mi group yenye tuko nayo iko na watu wanne. Mmoja anaitwa Domi Oka, mwingine Oka Oka Oka. Sasa hii ndio group yetu na kameramani, unaona kameramani nitawaonesha. Sasa hii group moja anaitwa nani?
Kajairo.
Eh?
Joseph.
Joseph Kajairo.
Yeah.
Joseph Juguna.
Joseph Juguna. Na tuko in a mission, na mimi naitwa Peter ama Tata Mary. Tuko in a mission ya ku bring people back to Christ. Si ndio? Si ndio ni date 23. Leo tunafaa tumehubiria group ngapi?
Tatu.
Tumehubiria group tatu. Na so far tumeona matunda.
Yes.
Na this video yenye nataka kuintroduce ni ya one of the group yenye nimejaribu kufilm tukihubiria, si ndio?
Yes.
So utawaambia aje?
Tutasema ya kwamba Mungu anawapenda sana, awabarikiwe sana, na ni vizuri sana watu wakuje kwa Mungu kwa sababu ya kwamba kwa Mungu kuna kila kitu, na niwaambie ya kwamba Mungu anawapenda sana kila wakati. Mungu ndiye kimbilio yetu, na kwamba bila kusoma neno la Mungu ya kwamba neno la kwamba la Mungu linasema ya kwamba katika Romans ya kwamba ambaye anaamini ya kwamba katika moyo wake ya kwamba atakuwa ameokolewa. So nawaambia wakuja kwa Mungu wako safe na wasikia kwamba wakiwa huru katika nyumbani kwa Mungu. Wabarikiwe sana.
Amen.
Tunawapenda.
Amen. Na wewe utawasema aje?
Mimi ile kitu naweza waambia wakuje kwa Mungu kwa sababu kwa Mungu ndio kuna kupumzika. Na wakikuja kwa Mungu watajua mengi yenye iko kwa hii dunia. Yes.
Hata mimi nitasema today's mission imekuwa successful, na wacha from now on na deliver video mission number 1. Nani cameraman ajiongee kidogo?
Hello, hello, hello. Sisi tumefurahia, tumeweza ku reach at least more than 5 people. So tumefikia more than 5 people ama at least 3 groups na watu wamerespond vizuri. Tumeona kwa field that watu bado wamefungwa na religion. Wengine wanasema, unapata wengine wanasema they don't believe in kuokoka because they are bound by the religion, but tumeweza kuwapatia Romans 10:9 to 10 ya kwamba the most important thing is believing in the heart and confessing with your mouth and having the personal relationship with God. Tumefurahia sana, the response is good, na tunaomba Mwenyezi Mungu ataweza kuguza mioyo yao. Amen.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata.
Sasa si kuamini Mungu. Sasa si wewe unabidi sasa wewe ukiamini kwa moyo wako, sawa, na usome neno, eh? Neno ndio litakuelekeza katika nini. Sasa ukifuata Romans venye inasema, Inasema ukiamini kwa moyo wako utakuwa nini? Utakuwa umeokolewa. Sasa sijui kama wewe una believe then hausomi neno, hauombi, haufikii wale wengine, hauhubiri habari njema kwa yeye nini, kwa wale wengine ndio nao wasikie venye wewe unasikia. Yeah. So you need to unastahili kuchukua hatua, yes I believe. So yule mwenye haja believe nafaa kufanya aje? So nafaa nikuwe mbegu katika hiyo mingine, ndio sasa nizae mazao kwa wale wengine, ndio at least nao wajue nini, wajue Mungu. Na sio lazima uati uende Catholic ama nini. Hata sometimes hata kama unaenda Catholic, sister, unaweza hata kuja kututembelea. Sio dhambi kwenda nini katika hizi church zingine. Unaweza kutembelea, at least unasikia nini, unasikia mahubiri kidogo nini. Yeah, na sio dhambi, utakuwa tu umebarikiwa.
Hiyo kitu mimi naweza kuongezea hapo ni kusema kuwa unajua tunaomba Mungu ni mmoja tu. Kweli. Mwenye ako Catholic, mwenye ako wapi ni Mungu mmoja tu. Lakini ile kitu ina Ya ukweli kabisa, hiyo roho yako. Roho yako umeiweka wapi? Juu tuseme for example, naweza sema nimeokoka, lakini mienendo yangu na tabia, nikikuja nikwambie okoka, utaniuliza wewe na wewe umeokoka, nitakujibu aje? Lakini ni vizuri ukisema kitu nimefuata hii, hata rafiki yako unaona yenyewe huyu mtu ako kwa njia mzuri. So hata ukimwambia akufuate atakufuata, lakini hakuna vile nitakuja nikwambie fuata hii njia, na hiyo njia unaona ni mbaya. Ni kweli. So sio kusema ati kanisa fulani ni mbaya ama nini. Ile ndani yako, roho yako iko namna gani? Juu siku hizi kuna mambo mengi. Naweza kuja nikuhubirie na nikutoe Biblia na nikusomee verse zote, lakini ukinifuatilia vizuri njia zenye napita hazipelekani na nini na hiyo neno. So hata kama ninakuja kukuambia, utaona huyu mtu hata kama ananiambia yeye afanye hivyo. So inategemea na hiyo roho yako. Kama roho yako wewe umeamini na umeamini Mungu kwa ukweli, ni sawa. Ndio hiyo ndio kitu ya maana kwa maisha. Hiyo kitu nakwambia ni vitu tu mingi. Unaweza pata mtu anahubiri na hivi, lakini utapata mwingine anakusomea tu verse moja, na ukifuata huyo mambo yako inaenda vizuri. Ni kweli. So kwa hiyo hata mkikaa kwa hii maisha mnafaa muwe mkijua Mungu ndio kuwezesha kukaa kama vile uko sahihi. Ukitembea ni Mungu. Ndio wangapi wanakufa kwa barabara? Kuna mtu analala kesho amka, lakini wewe unaamka kesho unaambia Mungu asante. Kwa sababu gani? Sio kupenda kwako. Ukilala unajijuanga ndio umelala, sitajipata kesho umeamka. Ni uwezo wako? Hiyo ni uwezo wa Mungu, kwa sababu ni mambo mengi yanafanyika kwa hii dunia, lakini wewe unajipata uko. Sasa kuna mtu analia mahali, wewe unalia. Huyo mtu si ati hajui Mungu, anajua Mungu, lakini kuna hali yako saa hii. Lakini akipata tu mtu kama wa Mungu mpate, utamwacha kwa hiyo shida? Kama uko na uwezo utamwambia ni kama ndugu yangu. Kama uko na uwezo utamtoa kwa hiyo shida, atafuata Mungu yenye uko naye, si ndio? So kwa hii maisha tunafaa kujua, wewe jua roho yako vile iko. Kama unajua Mungu, fanya vile neno inasema, hiyo tu, na utaishi kwa maisha safi. Ni kweli. Yeah.
So si vibaya ukipatana na Bible usome, hata kama ni Catholic. Hata mimi ama watu wengine tukipata, wow, that's good. Hata mimi nikaweza kujua kitabu sasa kama Catholic, which book do you read?
Si tunasoma vitabu zote.
Kwa vitabu zote. Because hata mimi ningependa kujua pia, si vibaya kuexplore. Hata mimi kuna time ninaendanga I attend a Catholic church, ndio? Tuseme for example, by the way, sasa kama mimi naendanga wifi ama naweka hizo makamera, unaendanga place unapata hakuna church nyingine. Sasa utasema because I am a Christian sitaenda Catholic.
Utaenda, si bado
Sitaenda hiyo Catholic na uattend na ulisten, eh? Yeah, so hatuta take much of your time. Tunawashukuru kwa kukubali kutupea hiyo time. Unaona hiyo time umetupea ni nzuri sana na umetuonyesha, tumelearn kitu moja important sana. Even Catholics can listen to the word of God. Even so hamjatuwekea barrier, unaona? Na hiyo kitu imetufurahisha sana. Nashukuru sana kwa your time, si ndio? Sasa kuna kitu mngependa tuombe? Something. We can
Hata kama tunaweza ombea hivi, hata kama sio issue uko nayo, neno moja tu inaweza kuokoa mahali. Unaona neno moja hivi, Na kitu moja kwa Mungu, hiyo kitu moja tu.
Kitu moja nakupea stress. Uko employed? Uko job? Una work mahali? Na work mahali. Sawa sawa.
Kujituma.
Hawa ndugu na dada kwa maisha yao, mahali wamepita, kwa familia zao, waonekanie Mungu, mahali wanatuhitaji Mungu wetu wa mbinguni, Ukiwa wa kuwaonekania mahali popote watakuwa wanatembea, uwepo wako ukiwa unaonekana. Jue ni Mungu mwaminifu katika maisha yao. Mungu, kila mtu ndiye anajua maisha yale yanapitia. Mungu wetu wa mbinguni, muonekanie kwa njia yake yote, na wewe Mungu ukifanya hivyo, Mungu, neno lako Mungu litakuwa la ukweli katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu tunaomba. Kwa nini?
Sasa mimi naitwa Domi, wewe unaitwa? Aaron. Aaron. Mso. Mama yangu anaitwa Mso, hiyo sitasahau. So mnaita Mso, Mungu awabariki. Na kitu yote mnahitaji Mungu awabariki na awasurprise, si ndio? Asante sana.
Ah, mbarikiwe sana.
Umemwambia unaitwa?
Ni kweli nimesema kitu? Joseph.
Mimi naitwa Kipimo.
Tambua mimi ni mwenye dhambi.
Nimetambua mimi ni mwenye dhambi.
Sasa ningetaka uniokoe,
Ningetaka
niongoze katika maisha yale imebaki.
uniongoze Katika yale maisha imebaki.
Ningetaka uniongoze.
Ningetaka uniongoze.
Baba yangu, ingia ndani ya moyo wangu, toa chochote kinachotuma wewe ukasirike,
Toa chochote kinachotuma wewe ukasirike.
Uniweke uzima wa milele.
Uniweke uzima wa milele.
Bwana Yesu, nimekataana na shetani na kazi zake zote.
Bwana Yesu, nimekataana na shetani Na kazi zake zote.
Nimekuchukua wewe kama Bwana na mkombozi wangu.
Nimekuchukua wewe Kama Bwana na mkombozi wangu.
Tangu sasa nitakufuata, Niongoze, nishike mkono wangu katika jina la Yesu.
Tangu sasa nitakufuata. Nishike mkono Katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu, ninawaombea hawa wapendwa Bwana wetu, ninaomba ukaweze kuwaongoza, ninawakabidhi mkononi mwako, nikikataana na kazi zote za ule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Nawaombea baraka za wokovu, naomba ukawaingie ndani ya moyo wao, badilisha hatima zao Baba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawaongoze na hata ukawaokoe katika jina la Yesu. Wacha Roho wako Mtakatifu akawafuate kila pahali wataenda. Wacha Mungu wa ajabu ukaweze kuwa pamoja nao, uwalinde, uwahifadhi katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Namba yangu ni ile.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio
Yesu Kristo, ninakushukuru na kulihimidi jina lako Baba, vile umetoka nasi na ukakuja ukaenda nasi ukatutangulia, tumesema ni asante. Pokea sifa na shukurani. Wale wote tumeongea nao, Bwana ukawafuate, na hata Bwana wa ajabu ukaweze kuwalinda, na hata wokovu ukaweze ingia ndani ya mioyo yao. Tunawaombea baraka zako, hata Mungu wa ajabu, ikifika Sunday tukiwaona tutashukuru jina lako. Asante Kristo wa ajabu, tuendapo Bwana kwenda kanisani, uwe pamoja nasi, ukatulinde, na hata hivyo umetusaidia. Tunasema asante kwa wale walitoa hii mawazo. Asante Bwana, ukawabariki. Bariki viongozi wetu, bariki wachungaji wetu. Asante kwa sababu wamefanya tuweze kufanya kama vile unataka. Hii ndio mwito mkubwa ambaye uliotuitia na ukatuokoa na ukatubadilisha na tukawa vile tulivyo. Hatuwezi tenda dhambi kwa sababu umetuokoa, umetufanya tuwe watu wako, tuwe watoto wako, na ndiposa tuko pahali hapa. Tusaidie ili tuweze kufanya mapenzi yako na kushukuru Mungu wa neema kwa sababu wewe ndiye Bwana, katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Na twendeni.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi siwezi Bwana, mimi